Jina naitwa Dolorosa Duncan, ni mkurugenzi wa M-Mama Tanzania kutoka Vodafone Foundation. Kwa niaba ya wadau wa maendeleo, kwa kweli tunapenda kuishukuru sana serikali ya Tanzania kwa jinsi ambavyo wamehakikisha mfumo wa M-Mama unawafikia wakina mama wajawazito waliojifungua na watoto wachanga chini ya siku 28 wenye dharura. Kwa kweli hili ni jambo kubwa sana, na sisi kama wadau wa maendeleo tuna furaha kubwa, na tunachoahidi ni kuhakikisha kwamba kama ambavyo leo namba 115 imezinduliwa, tutashirikiana na serikali kuhakikisha namba hii inamfikia kila mama Mtanzania ambaye ana uhitaji wa huduma za dharura, na huduma zitakazotolewa zitakuwa za uhakika. Kwa kweli huu ni mfano halisi wa jinsi ambavyo sekta binafsi ikiungana na serikali inaweza ikafanya mambo makubwa sana. Kwa sasa hivi namba 115 inapatikana kwa kituo cha afya, kutoka kwenye kituo cha afya kwenda kwenye kituo cha afya Tanzania nzima. Lakini kwa kutoka dharura kutokea kwenye jamii kwenda kwenye vituo vya afya ziko katika mkoa wa Shinyanga tu. Mwezi wa 5 tunategemea kwamba mikoa 6 itaweza kuanza kupokea dharura kutoka kwenye jamii, na mwezi wa 7 tunaamini kabisa kwamba dharura zote za mama wajawazito waliojifungua na watoto wachanga kutoka kwenye jamii kwenda kwenye vituo vya afya zitakuwa zinapokelewa kupitia namba 115 katika nchi yetu ya Tanzania, katika mikoa 26 ya Tanzania bara na mikoa 5 ya Tanzania Zanzibar. Na sisi tunaahidi kama wadau wa maendeleo kuhakikisha kwamba tunasaidiana na serikali ili kuweza kufikia hayo malengo makubwa ambayo wanatamani kuyafikia hapo mwezi wa 7 mwaka huu.